Ikitokea mwanangu amepata tatizo lolote, basi tambua sitakuacha hai. Mpuzi mkubwa wewe.
Lakini baba, mimi sikuwa na nia ya kufanya hivyo, ila
Ila nini? Nishakwambia kauli ya kuniita mimi baba, futa. Mimi sio baba yako. Huna hadhi ya kuwa na baba kama mimi. Mtoto wa haramu. Sasa umefuata nini hapa? Umefuata nini? Ondoka. Ondoka. Dokta, vipi hali ya mwanangu?
Mtoto wako anaendelea vizuri. Alipata jeraha dogo tu kichwani kwake. Kwa sasa yuko sawa. Hongereni sana.
Asante. Je, naweza kwenda kumwona?
Yeah, unaweza kwenda kumwona. Abi, pole sana.
Mume wangu, mbona kama unatoka wakati sio kawaida yako? Lazima unywe chai afu ndo uende kazini.
Ni kweli natoka mke wangu, maana hata hivyo nimechelewa sana. Acha tu niwawahi wale watu, si unajua nikiwakosa leo ni mpaka mwakani tena au mwezi wa 8.
Lakini mume wangu, hata chai yangu pia ina umuhimu kwako.
Wewe tena mke wangu, uking'ang'ania lako ni mpaka litimie. Lakini leo nisamehe mke wangu, maana sitakunywa chai yako. Acha tu niwahi.
Mama, mama, mama.
Una shida gani?
Hapana mwanangu, sina shida yoyote. Wewe mimina chai yako tu unywe, mimi sinywi.
Hapana mama, hauko sawa. Nakujua vizuri. Kwanza baba yuko wapi? Mbona hajaja kunywa chai?
Tayari ameshakwenda kazini, muda tu. Hebu achana na hayo, mimina chai unywe. Ukimaliza hapo, peleka vyombo sehemu husika. Mimi niko chumbani.
Asante sana Bilivu. Hakika wewe ni mwanaume ambaye umekuja kwa wakati sahihi sana katika maisha yangu. Na pia asante kwa sababu umeonyesha kuwahi kuzielewa hisia zangu. Sijui kama ungekataa ningekuwa mgeni wa nani mimi.
Si ungekuwa mgeni wa mume wako Daniel. Lakini pia Shemu, hili swala linanipa uzito sana. Yaani huo mwezi ambao nilipanga kuishi hapa umekuwa mzito. Ninaona kama vile mwaka.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu wewe ni mke wa rafiki yangu, na sio rafiki tu, ni kama ndugu sasa kwangu. Unadhani siku akija kugundua mimi ninatembea na wewe, huoni kama ni hatari?
Bilivu, kwanza kabisa naomba upunguze hiyo hofu. Na unasema hivyo ukiwa na maana leo ndio itakuwa mwisho?
Maana yangu sio hiyo, bali nimekuuliza ili kuweka angalizo mapema. Martha, kiukweli hata mimi ninakupenda sana, tena sana, lakini changamoto inakuja. Wewe ni mke wa mtu na tunaishi nyumba moja. Huoni kama ni hatari?
Sawa, nimekuelewa sana, ila naomba nikutoe hofu kuwa hii karata nitaicheza vizuri sana na Daniel hatojua chochote kile kinachoendelea.
Una uhakika na unachokisema?
Niamini Bilivu, kila kitu kitakuwa sawa, ila wewe kazi yako iwe moja tu, kunipenda mimi na kuhakikisha napata furaha.
Sawa, nimekuelewa.
Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Basi mimi ngoja nikuache, maana tumekaa hapa kwa muda mrefu sana. Asije akarudi Daniel akaning'oa kende.
We, na mimi wakati huo nakuwa wapi? We kuwa na amani tu, hawezi kufanya chochote kile wakati mimi nipo.
7 Kisses. No, no, no. 7 Kisses. Juu yangu. 7 Kisses.
Bili, unaenda wapi wakati mimi nataka tena?
Baby now, baby now, Niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi.
Habari ya saizi kaka?
Nzuri hizo.
Halo, nipo hapa sehemu ya kupumzikia hapa. Ndipo niliposimama. Ndugu yangu, unaumwa ama unauguza?
Hapana, sio mimi, ila kuna mwanangu amepata madhira kidogo usiku wa kuamkia leo.
Oh, pole sana. Ni madhila gani?
Aligombana na mwanangu mmoja wa kufikia ambaye naishi naye pale, ila kwa bahati mbaya alianguka akafikia kichogo, kwa hiyo ameumia.
Ese, mbona hii ni hatari sana. Hivyo ndugu yake ana akili kweli? Anawezaje kupigana na mwenzie hadi kufikia hatua hiyo ya kudondoshana kwenye sakafu? Hivi hajui kama uhai haununuliwi?
Ni mjinga sana yule mtoto. Mtoto nimemlea mwenyewe, leo anataka kuleta madhara makubwa. Nilipomsaidia panatosha, sasa nataka nimfukuzilie mbali.
Ah, hapana, usifikie huko kaka. Unajua hawa watoto wakati mwingine huwa wanafanya makosa, lakini pia huwezi kujua wakati huo nani alikuwa na makosa. Na isitoshe kama utamfukuza atakwenda wapi unadhani? Wakati wewe mwenyewe unasema ndio umemlea, ina maana kwamba hana familia nyingine anayoitegemea zaidi ya wewe.
Familia yake ni mama yake, sio mimi.
Unamaanisha kwamba unaishi na mama yake hapo nyumbani kwako?
Ndio. Kwa sasa mama yake ni ameparalyze mwili mzima. Unajua yule mtoto ni mpumbavu. Baada ya kumpambania mama yake apone, anataka kuleta matatizo mengine.
Sie poleni sana. Inaonekana mna changamoto nyingi sana, lakini inawapasa mkae chini wewe na watoto wako ili muweze kuzitatua hizo changamoto. Hivi umesema anaitwa nani vile?
Kaka, karibu ofisini.
Oh, asante. Basi ngoja mimi nikuache kaka, ila pole sana tena sana.
Usinishike.
Kwani shida nini Kai? Ama kuna kitu nimefanya hujapendezwa nacho? Na basi kama kipo, niambie nijue.
Kwa hiyo unajifanya hujui, si ndio? Hivi Munira, nilikwambia nini kuhusu jambo tunalofanya mimi na wewe?
Jambo lipi? Ama unazungumzia mahusiano tulikopo nayo baina yangu mimi na wewe?
Kumbe unajua eh? Ehe. Tulikubaliana nini?
Tulikubaliana tufanye siri na asijue mtu zaidi yangu mimi na wewe.
Na wewe umefanya nini?
Si nimefanya kama tulivyokubaliana na hakuna mtu mwingine anayejua.
Oh. Kwa hiyo vipi kuhusu Zoya? Amejuaje kwa mimi na wewe tuna date?
Kwani Zoya kaongea kitu chochote kwako?
Yaani wewe mwanamke ni mshenzi sana. Nilikuwa najiona na date na mtu ambaye anajitambua, kumbe ni bogus tu. Sasa sikiliza. Tena nisikilize kwa makini. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Mahusiano yetu ndo ameisha leo. Siwezi kudate na mtu ambaye hajitambui mimi, mshenzi kabisa.
Kai. Zoya. Hivi kumbe Zoya ni mshenzi. Sasa ngoja atajua mimi ni nani. Kama ni mchezo ndo kwanza unaanza.
Yule Lecturer Daniel yule amefuata nini mtaani kwetu? Hapa kutakuwa kuna jambo. Na nimemisi umbea. Alafu isitoshe sijala hela yake kitambo sana. Leo kazi ipo leo za kichwa.
Tumbo kimeshaingia mchanga hapa. Wewe kafuta nini huko?
Lecture. Namaste. Shimbo na shifa. Aikambe. Namasite. Koma sava. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni vitu gani sasa hivi?
Hizo ni salamu za makabila mbalimbali na nchi mbalimbali. Hiyo salamu ya kwanza nilivyokuambia koma sava, hiyo ni salamu ya Kikongo, kina Papa Wemba, kina Koffi Olomide, ekofoto ti ekotike, hiyo ndo salamu yao. Na hiyo ya pili hiyo ni wale wa mwisho wa reli, wazee wa bukubuku wakopesha vyombo. Wa. Hiyo ndo salamu yao hiyo. Sasa wewe hapo uchague lecture, uitikie ipi? I'm so sorry, kuna nyingine nimesahau. Namaste Babuji. Hiyo ya huko India huko kwa kina Karishma Kapoor na Amrish Puri, Dumsekae Kahenge Merijazi Ndeki.
Wewe, hebu acha ujinga wako. Hebu niambie umefuata nini hapa?
Lecture. Mimi wala sina shida na wewe na wala sijakufuata, bali wewe ndo umenifuata mimi. Mwanamuziki yule anasema baby come welcome my bedroom. Kwa hiyo wewe ndo umeingia kwenye bedroom wenyewe sasa.
Kukufuata kivipi? Wewe si umenikuta mimi nimekaa hapa. Haya sasa, nani kamfuata mwenzake?
He, mimi hapa ndo mtaani kwetu. Wewe ukai huku, wewe kwenu Bunju sijui Mapinga mbali huko. Huku umekuja mtaani kwetu kwa 4-5 chewa sosio chewa sos pani so. Sasa hizi unazoleta wewe teacher ndo zile za story. Kuna mbwa mmoja alikuwa anatoka Bagamoyo anamfuata mbwa demu Mikese. Alafu saa 11 anarudi, unakutana naye Chalinze, ulimi upo hivi. Ndo wewe teacher. Sasa wewe sio ulimi upo hivi, wewe kitai kipo hivi kimekushuka. Wewe teacher, wewe teacher.
Hadithi yako na maana gani?
Na maanisha kwamba wewe huku umemfuatilia demu na demu wenyewe uliomfuatilia namjua Timane. Kwa huku mtaani kwetu tunamuita Timapenzi. Teacher, unajikodi? Wewe teacher unajikodi sasa.
Unamwogopa huyo mpuzi au?
Hata niogope mimi wala nini. Hujapiga mswaki. Alafu isitoshe teacher uwe makini sana na wewe binti. Atakuja kuambukiza UTI.
Huyu ana UTI alafu ana UTT. Hiyo kiboko ya UTI, UTI sugu hiyo.
He! Kipala, nani ana UTI? Ujue na kuheshimu. Nitakujazia nzi hapa sasa hivi. Muone kwanza na kichwa yake kama ya Iviza. Alafu unajua mimi nakushangaa sana. Wanaume wenzako wote wako makazini wanatafuta hela. Ila wewe sasa uko mtaani ndio kwanza unatafuta umbea. Umbea tu.
Umbea kwa mtoto wa kiume ni suna, upo nyonyo. Sasa mimi nikwambie lecture, ili uhusiano ili livunjike tena sasa hivi, kwa muda mrefu nimetoa kauli ya mamlaka 4-5 hapa. La sivyo mkiendelea na ubishi na 32 namba, mnachekelea maovu vichochoroni, mnawafundisha nini watoto? Kesho kutwa nikifika chuo namwambia principal kama mna date.
Kipara, Kipara.
Don't touch me. Yaani mtoto wa kike ananitusi, ananitukana, wewe upo hapa. Alafu unacheka cheka, unakenua meno kama 32, si ndio eh? Yaani kitu ambacho hamkijui, mimi swala la umbea ndivyo nilivyoumbwa. Sio kwamba mimi napenda. Alafu isitoshe nyinyi mngekaa chumbani au mngekaa ndani, mimi ya mambo ningeyaona, vitu vingine mnataka wenyewe jamani. Sasa mimi niwaambie hapa, kama mbwai mbwai, ubaya ubaya tu.
Kipara. Naomba unisikize mimi kwanza. Sawa? Mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Lakini mimi naomba moja tu kwako. Mimi huyu mtu wa kike, sitaki kumwacha. Ila mimi niko tayari kukupa kiasi cha pesa uendelee kuitunza hii siri. Na taarifa hizi zisifike kwa principal ili sijakosa kibarua changu. Nakuomba sana kaka.
Alafu wewe naye unambembeleza nini sasa huyu? Mbona mnapenda sana kumwandafia huyu? Sikiliza wewe Kipala, mimi na Daniel hatuachani. Afe beki, afe kipa. Labda mbingu ya tisa ishuke hapa chini.
Nyamaza wewe. Sura imekushuka kama nukta kwenye barua ya uchumba. Unamsikia anavyoongea na mikopo yake kama banda la chips.
Kaka, naomba unisikize mimi. Sawa? Mimi ndio mwanamume mwenzako. Sisi ni wanaume, nisikilize mimi.
Chukui rushwa mimi. Unanipa shilingi ngapi? Ah. Sasa lecture, hiyo 500 ya nini unalegesha mfukoni bwana? Hiyo wewe haikufai. Huwezi kuniambia unapanda daladala, una chombo. Hizi sisi maskini ndo tunapita sehemu tunanunua karanga, tunakula kula kidogo, tunadambua. Kwanza kanini haka? Kamefanana na nini? Unaona kidume sasa eh? Sio wewe hela mpaka uifanyie kazi, upande juu ya kitanda, ushuke upande juu ya sofa ndo unapata hela. Kidume nimepata sasa 15,500. Unaona eh? Teacher, mimi nikushukuru. Sasa hivi sasa inabidi mtafute guest nzuri mtulie. Sijui umenielewa lecture eh? Na usikie baba, ichape ichape.
Sawa, unaweza kwenda kaka.
Basi sawa, sema unajua kuchagua, shemu, umependeza.
Bwana siondoke, ushapewa pesa, kitu gani kinakuweka hapa?
Analinga. Unaona kafunga usongo, ka Lambo. Lecture, unajikuta unatembea na Lambo wewe. Muone na nywele zake zile zimekaa zimechambuka chambuka kama mchicha. Lecture. Umekula shati kati ya la kumbe. Wewe mbaya.
Hivi wewe unajua kusababisha tatizo? Mbona uko hivyo wewe? Mbona mapepe sana? Una nini?
Babu wewe na wewe usinifokee.
Ah, toka hapo.
Jamani Daniel, Daniel, hasa mbona unaniacha?
Wewe tusizoeane, sawa eh?
Bwana mimi nataka twende wote.
Najua utakuwa umechoka sana mama yangu kuwa katika hali kama hii, na naumia sana, ila mwanao napambana kujitahidi kuhakikisha unapona mama yangu, na nina imani utapona, utapona mama yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila samahani mama yangu, naomba nikuulize swali moja tu. Hivi ni kwa nini baba yangu aliondoka na kutuacha mbali na sisi? Au ndio hakupenda ujio wangu wa mimi kuja duniani? Au ndo kama wanavyosema ndugu zangu kuwa mimi nina laana? Ukweli uko wapi mama? Kwa sasa nipo tayari kukutana na baba yangu, ili mradi tu niweze kumshika hata mkono na niweze kumuuliza ni kwa nini alituacha sisi na yeye kwenda mbali. Ni kwa nini? Ni kwa nini mama?
Ni mara ngapi nimekuambia sipendi kukuona katika hali hiyo, Abi? Kwani hutaki kunisikiliza? Kama ni mama yako nimekuambia atakuwa sawa tu. Acha basi Abi. Unaniumiza unapokuwa katika hali hiyo.
Usijali, mimi niko sawa. Kuna kitu tu kidogo kilikuwa kiko sawa.
Kitu? Kitu gani? Unaniona mimi mtoto, si ndio Abi? Ikiwa najua kabisa mimi ndo msababishaji wa haya yote. Naumia Abi. Naumia.
Zatiti, sina maana hiyo. Kuna vitu tu vingine nilikuwa naviwaza havihusiani kabisa na mama. Na kuomba usilie.
Baby, I be tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona Kweli ukufikie. Wakisema tuachane.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana, seven kisses. Nikilia, seven kisses. Nikiumia, seven kisses. Kwenye furaha, seven kisses. Uwe wa furaha, tunapendana. Oh. Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja, we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya jua. Mungu wetu ndiyo shahidi, hatukusudia. Oh, mama, seven kisses nikilia, seven kisses kwenye furaha,